Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwagasombe na leo tunakuja kuonana na mtumishi ambaye anaitwa Ilangi. Ni mtumishi ambaye ako maarufu sana. Lakini pia tumezoea sana kula kimwili, ila leo tunakula kiroho. Na kabla ya tujaendelea, nitapenda mtumishi aweze kutufungulia kwa maombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, utupataye mawazo na mafunuo namna hii ambao vijana wetu unakwenda kukuza vipawa ndani mwao huko wanakoenda nchi ya tatu, wabariki. Na kundi hili la Alexander TV tunalipokea katika chumba cha maombi hichi cha Yorodani duniani kwa kutaka kusikiliza na kuonya taifa letu. Bwana uwabariki. Na kijana huyu aliyeanzisha maono haya tunamwombea baraka zako ziwe naye na wote anaotumika nao. Bwana uwabariki, wasifirisike bali waendelee, ili maono haya yasiishie njiani, yaendelee. Na hiki ambacho tunakwenda kukiongelea leo, uponye taifa letu, uponye wana wa Mungu popote pale walipo, wasikiapo maneno haya. Bwana uwabariki na kuwarudi, e Bwana, kama wewe Bwana wetu, turudi e Bwana, maana mtazamo wa leo si njema zaidi, si safi zaidi. Neema yako iwe nasi na mkono wako uwe juu yetu. Tunaomba ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Na kabla tujaendelea, kuna salamu ambazo kuna kipindi fulani nilizungukia Nyarugusu kijiji kule, nikakutana wazee fulani wakasema kuwa kuna baba fulani ambaye anagana hubiri hubiri hivi, tunampata mara moja mara moja, kwa kifika au kifika kule mpe salamu zetu.
Asante sana, nimeshukuru na ni wasalimu wote kwa jumla walioko Nyarugusu kijijini na mahali pengine popote pale ulimwenguni, au Amerika, Australia, Canada, Congo DRC, Burundi, Uganda, Rwanda na kadhalika, hata hapa Tanzania pia na wasalimu wote.
Asante sana. Lakini pia wazee walisema kuwa walikuwa wanakupata mara moja mara moja kule Nyarugusu kijiji, lakini kwa siku hizi hapa wanaona kama utofauti hawakupati, hawajui shida ni nini.
Unajua mambo ya vyombo hivi ni mambo ya kukerebesha kerebesha na pia kubadili badili. Sasa wakati ambao tumeanza tulikuwa na nguvu kwa sababu zile spika za juu zilikuwa na nguvu, alafu pia zilikuwa zinatuma kwa mbali sana. Sasa zile nyaya zimeshachoka, spika zenyewe zile malance voix kule juu na zenyewe zimeshachoka. Tuna force tu kwa sababu ya kuendeleza huduma, ndio maana huko mbali hawatupati. Lakini tunaomba Mungu atuwezeshe kwa wadhamini wanaweza kutusikiliza na kutuona kwa mbali wakahurumia kazi ya Mungu. Wale walio na moyo wanaweza kutuwezesha ili tukaendelee kusikika vizuri. Ndio hilo tu, tutasikika.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Lakini pia tulipenda tuelewe, huduma ni nyingi sana hapa kwetu za kikanisa, huduma hivyo hivyo za kimaombi zipo hapa, lakini tutasema kuwa baba yetu Ilangi kwa sasa hivi ndo ako trending, yani wengine wote ni kama leo wanafeli, hatujui shida ni nini.
Asante sana. Si kwamba wanafeli, ni kwa sababu tu hawajajipanga vizuri, lakini ukisimama na Mungu kila jambo linaenda vizuri. Shida ni watu kujipanga tu na Mungu ili wasimame pamoja na Mungu, na mara moja tu wakisimama na Mungu, Mungu atawagusa na wao na atawainua.
Asante sana.
Tunawaombea wote wainuke, tutawaombea wote, Mungu awasaidie wazidi kusikika na wazidi taifa lipone, ndio malengo yetu zaidi.
Asante sana.
Asante.
Lakini pia tulifanikiwa kupiga mastori na baadhi ya watumishi wa Mungu, na kuna mtumishi mmoja aliyosema kuwa yeye popote pale anafika, ikiwa kwenye wafumo anafika, ikiwa ni wapi anafika, kwa sababu Yesu Kristo alifika popote.
Ndio.
Na labda tusiwezi kuacha mashabiki njia panda. Labda alikuwa ni mtumishi nani, tulifanikiwa kupiga story na Baba Juma, na akasema kuwa yeye popote pale anafika, ikiwa ni makaburini, ikiwa ni kwenye wafumu, kwenye mpira, popote yupo, kwa maana Yesu Kristo alifikaga popote ambako pale kuna watu ambao wanafanya maovu. Labda wewe kwa upande wako hiyo kauli unionaje kaka?
Hapana, ni sawa kwa sababu kama Mungu amemfunulia aende akasaidie hata waganga wa jadi, awaponye, awaokoe, ni sawa. Mungu anaita huyo hivi na huyo hivi, ndivyo alivyoitwa yeye hivyo. Labda kwa kifupi tu nijibu hivyo.
Asante sana.
Ya, na tulipenda tuelewe kitu kimoja kuanzia mjini DRC kipindi ambacho tulitoka Kongo kule mpaka leo hii tuko hapa kwetu Tanzania.
Ndio.
Sisi tushaanza ita hapa kwetu kwa watu tumekuja watoto sana, wengine wamezaliwa hapa hapa hivi.
Ndio, ni sawa, ni nyumbani.
Ya ndio. Na kutokea kule DRC mpaka hapa vifo ni vingi sana, haswa vya ghafla. Yaani ambavyo ni ile watu wanajiuliza maswali sana, wanashindwa kuelewa kwa nini vifo kama na hivi. Labda wewe kama mtumishi kuna chochote cha kuweza kuambia watu au kutuambia na kutusaidia kutokana na shida kama na hizo?
Ndio, kutoka Kongo watu walikimbia vita, si kwamba tumekimbia kifo, hapana, kifo lazima kiwepo.
Ndio.
Kufika Tanzania ambako watu wamefikia, si kwamba tumekimbia vifo, tumekimbia vita. Kwa hiyo mpaka kutoka hapa vita, vifo vikaongezeka, watu wakaenda mpaka nchi ya tatu, lakini pia misiba imekuwa mingi, watu wamekufa sana, mambo yamebadilika makubwa sana ndani ya watu. Shida kubwa ni kwamba tusaidie tu taifa kwa sababu lipone. Taifa, nilisema tena nimesema, taifa likimuacha Mungu, Mungu waga anaondoa pigo, analifikisha ile taifa kwenye pigo, kwa sababu ili wajirudi katika mikono ya Mungu.
Ndio.
Mambo mengine Mungu anahubiri kupitia hata misiba. Huyu anakufa, huyu anakufa, yule anayebaki, yule mabaki yule atakapokwenda kujirudi, Mungu wa mbinguni anamsamehe.
Ndio.
Na kwa hiyo taifa ikiwa linaangamia maajali, misiba ya hapa na pale, watu mara kujinyonga wenyewe, mara wachawi wago wanapata nguvu wakiona watu wamekuwa mbali na Mungu.
Ndio.
Wao nao waga wanapata nguvu za kuwashambulia. Ndio maana unaona misiba imeongezeka, ndio maana umeona vifo vimeongezeka. Ni taifa limemuacha Mungu. Watu cha kufanya hapa ni kuanguka kumagoti, kumrudi Mungu.
Ndio.
Hilo tu niongee kwa kifupi kabisa, ni kwamba lazima watu wajisikie kwamba tumemkosea Mungu. Hata Israeli hapa kwenye kitabu cha Biblia, subiri niangalie kidogo hapa, kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 30 mstari wake wa 6. Nataka niende haraka haraka maana ni habari ya Hezekia aifanya Pasaka, lakini pia Pasaka ni ukombozi. Lakini sijaenda huko, nataka niguse andiko tu ambalo linasema kwamba kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 30 mstari wake wa 6, wakaenda matayarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudini Bwana Mungu wa baba yenu, Mungu wa Isaka, Ibrahimu, Isaka na Israeli ambaye ndiye Yakobo, apate kuwarudi na ninyi vile vile. Kwa hiyo wakamwendea Mungu, wakaenda kwa Bwana ili wapate kusamehewa. Hatua ya kwanza ni kusamehewa. Hatua ya kwanza ni kurudi kwa Bwana ili Bwana awasamehe. Kwa hiyo taifa likitaka kupona, wasiporudi kwa Mungu ili Mungu awasamehe, hilo taifa asili yao ni vifo vilivyo na uendelevu. Hapa mfalme mwenyewe amechunguza taifa, taifa limeenda vibaya. Na misiba na Israeli na wenyewe yaliongezeka sana, misiba, vifo vya hapa na pale. Lakini wakati Israeli, kwa sababu walikuwa na akili za kupambanua nyakati na majira, walipashwa kujua nyakati tuko nazo, misiba imeongezeka hivi, watu wametoweka, watu wamekufa hivi. Shida kubwa ni kumwacha Mungu.
Ndio.
Tukimwacha Mungu tu, majanga mengi atakwenda kutukumba, majanga mengi mno. Lakini tukirudi kwa Mungu, kwa kweli amani itarudi. Mashauri kwa taifa ni kwamba kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 55 mstari wake wa 7, Biblia inasema hivi: mtu mbaya na aiache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya, na amrudi Bwana naye atamurehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye hatamuacha kabisa ingie katika shida. Kwa hiyo watu wakirudi kwa Mungu, watu wakiomba Mungu msamaha, watu wakimwangukia Mungu. Israeli walikuwa wakikumbuka, wanajua kwamba hapa tumemkosa Mungu.
Cha kwanza alichokuwa wanafanya ni kukiri, kukubali makosa yao.
Ndio.
Sasa taifa letu leo halina muda wa kukiri hata makosa, mpaka tunayaona kwenye maombi sisi waombezi. Watu wanakuja kwenye maombi hawataungama dhambi, lakini alichokwenda kuyatenda jana na juzi mabaya, lakini hataungama. Ila huyu anataka aombewe. Huyo Mungu wa kweli anaponyaje mahali mtu asipojitambua? Anaponyaje? Mpaka watu wanakuwa wanafosi hata unabii, wanafosi hata huduma zingine. Kwa hiyo haipashwi kuwa vile. Watu asili ya watu walikuwa wakijirudi, wanaomba msamaha, wanamwambia Mungu tusamee, tumekosa. Sisi tuko wanadamu, hatuko malaika.
Ndio. Ndio.
Muda wote tunaweza kosa au tunaweza kukosea mwingine. Mimi nikakukosea, lazima nikuombe msamaha. Nikaona nishakuwa mbali na Mungu, lazima niombe Mungu msamaha.
Ndio.
Pia kitabu cha Ibrania ile 12 kwa 14 nasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Leo kuna watu hawana amani, utakuta huyu na huyu wako sehemu moja, lakini wanasali ila hawasemeshani. Sometimes hao wawili hawachangii hata sahani ya chakula. Hakuna upendo, maana upendo umeshapoa. Kwa hiyo wakati hatuna maelewano sisi na wewe, hatuwezi kuwa na maelewano na Mungu ambaye hatumuoni. Lazima sisi kwanza wanadamu tupendane, tuwe na upendo wa dhati, hapana ule wa unafiki, upendo wa kimungu. Alafu pia tuwe pamoja kwa umoja, ndipo tumuendee Mungu, tumuoneshe tumeshakuwa na nia moja na tumekosa.
Ndio.
Sisi hatuko malaika, ndio nimesema hapa. Sisi ni wanadamu, tunaweza kukosa muda wote ule tu.
Ndio.
Kwa hiyo tusipokiri, tusipoungama mabaya ambayo tumeyatenda, tusipoacha mawazo mabaya, anakwenda mania mbaya, naenda huku wenyewe aliua baba yangu wataniona sasa. Na akaenda kweli huko anatuma hela nitafutie baba yangu alikufaga aje namna gani. Unakuta watu wanauana misiba ya hapa na pale, mengine ni ya visa, kulipisha kisasi. Alifanyaga hivi fulani, mimi nitamfanyia hivi. Hata huko DRC ni hivyo hivyo, unakuta mtu anapigwa risasi hadharani hivi tu. Hata huko Ulaya watu wanapigana masasi hivi hivi tu. Uliza kuna shida gani? Haijulikani. Shida ni watu wameacha Mungu. Hata ule upendo wa kimungu ndani yetu haumo tena. Haya ndo magumu tumekumbana nayo.
Ndio.
Na niombe taifa la Mungu, wale wanaotuona kwa muda huu, na nishukuru sana kijana huyu ambaye amejitahidi kufanya, tutamuombea aendelee. Haya mawazo si mawazo madogo, ni mawazo makubwa mno. Tutamuombea Mungu amzidishe neema iwe ndani mwake na afanye vitu vikubwa zaidi hata ya hivi, aweke hata maredio huko na huko. Tutamuombea Mungu kijana huyu, Mungu amuinue zaidi.
Asante.
Tutakaa kwenye magoti kumuombea Mungu. Kwa hiyo taifa, sikiliza, mtumishi wa Mungu mahali ulipo, mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo duniani mzima, tukitaka kuishi kwa amani, tukubali kumwendea Mungu atulee maisha yetu.
Ndio.
Anasema heri wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyozunguka watu wake, wala hawatatikisika. Tukiwa ndani ya Yesu hakuna cha uchawi, hakuna sijue cha nini cha maajali. Ajali haiwezi kutokea watu wa Mungu, lakini inaweza kutokea kwa mpango wa Mungu, lakini pia kwa malengo yaliyo sahihi. Yanaweza kutokea, si vibaya, lakini mtu wa Mungu anakufa kwenye programu za Mungu. Lakini misiba ya hapa na pale inatufundisha kwamba tuko mbali na Mungu. Ndo asili ya misiba tulionayo leo. Tuko mbali na Mungu kabisa. Na kuna watu wanavishika hivi kama vya kawaida. Maisha tunazika wengine, watu wanakufa hapa na pale kama mizoga, kama nyama fulani hivi. Hata masikitiko ya kulia, ya kuomboleza hamna. Leo mpaka nimeshangaa, acha misiba iongezeke. Unakuta mpaka akina mama ndo walikuwa wakiomboleza kabisa. Kitabu cha Yeremia kinasema hivi, iteni akina mama maridadi, wale walio na ustadi wa kuomboleza, wa kulia, watoe machozi, ili Mungu aone makope imeroa na machozi, Mungu arehemu taifa. Leo hata akina mama wanapiga story kwenye maiti. Maiti iko ndani, wanapiga story hapa, wanacheza wengine mpaka na makarti. Yaani msiba hausikitishi. Anayelia ni aliyefiwa na ndugu yake wawili watatu kuisha, wengine wote ni story. Lakini zamani mtu akifa, kila mtu alikuwa akisikitika na anamuwaza, hii nilikuwa naye hivi, hii nilikuwa naye hivi, hii nilikuwa na, hata angekuwa na matendo mabaya gani, lakini bado anamlia watu tu. Na Mungu alikuwa na rehemu ya ile taifa. Lakini taifa leo masikitiko hayapo, watu hawalii. Nimeona mpaka mwanamke anabeba jeneza na yeye, twende makaburini, anafurahi, wengine wanacheka.
Wengine wanasema ndivyo alivyokuwa amezidi bwana, akufe kabisa. Yaani unakuta mtu anasema maneno yasiyopasa kusema. Bwana turumie sana.
Huruma.
Kwa kweli tuko mbali na Mungu, taifa limeharibika, taifa limeenda mbali na Mungu. Niombe tu Mungu atusamee, na niombe tazidi kuwaombea wanadamu kwa haya ambayo tumefikia leo. Kwenye kitabu cha Yoeli hapa, kitabu cha Yoeli sijue Yoeli 2:13, Biblia inasema hivi. Subiri niiguse kidogo hapa, kitabu cha Yoeli 2:13 inasema hivi.
Ndiyo.
Maandiko anasema kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudi Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwepesi wa rehema, naye hagairi mabaya namna ile, bali anasamea wote wanaomjia kwa rehema. Mungu anawasamehe. Kwa hiyo tukirarua mioyo, wala si mavazi, mioyo kuiweka wazi mbele za Mungu, Mungu ataturehemu. Tutarudia kwenye misingi, hata misiba haitakuwa. Tutarudia kwenye programu za kufa salama kabisa. Kama miaka yangu inaandikwa ni 60, itafika 60. Mungu punguza miaka ya watu kupitia maovu yakiongezeka, ndipo miaka ya watu na yenyewe uwaga inapungua. Hivi ndivyo alivyo Mungu.
Ndiyo.
Labda kuna swali nyingine.
Labda tungependa tuzungumzie kidogo pale pa ulizungumza kuwa kuna watu wanaweza kuja kwenye maombi na akashindwa kuungama.
Ndio. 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 Ndio.
Labda ili niweze kuwasaidia nini mtu akiungama? Labda kuna
Kwanza kikubwa ni hichi. Hata mimi na wewe kama tumekosana, wakati tumekaa chini tukayamaliza, kunakuwa na ukaribu tena zaidi.
Ndio.
Tunakuwa pamoja zaidi. Na ndivyo alivyo hata Mungu hivyo. Wakati ulifanya dhambi na ukaungama, pamekuwepo na ukaribu wa wewe na Mungu.
Ndio.
Wewe na Mungu mnakuwa na ukaribu. Kwa hiyo unapokuwa na ukaribu na Mungu, kila utakachokiomba atakusaidia kwa sababu amesamehe. Sasa wakati unaingia kwenye maombi au kwenye kanisa au kwenye huduma ya kimungu na au kuungama, Biblia imesema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni machukizo kwa Bwana. Hata ile Methali 15 inasema kwamba hata sadaka ya mwenye dhambi ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo tuwafundishe watu kumwendea Mungu na utakatifu. Utakatifu ni kutubu dhambi. Mungu anisamee, nimefanya haya na haya, na yale ambayo umekwenda kuombea msamaha uyaache. Ukiomba msamaha na kukiri na kuambia Mungu nisamee, tangu leo sitarudi, na Mungu anasamehe.
Asante.
Kila kitu utakachokifanya kitaenda vizuri mbele ya Mungu. Hili hapa tu naligusia kwa sababu taifa limeharibika. Turarue mioyo yetu, twende kwa Mungu tumwambie Mungu tusamee. Msamaha tu ndio unaweza kumaliza shida ya sisi na Mungu.
Ndio.
Msamaha ndio unaleta mapatano kati ya mwanadamu na Mungu.
Ndio.
Lakini tukikosa kuomba msamaha, tukikosa kuwa karibu na Mungu, misiba itaendelea, maajali yataendelea, vifo vitaendelea vya hapa na pale. Siku moja nilikuwa nikisafiri, nafika kwenye gari, nataka kupanda kwenye gari, Mungu ananiambia rudi. Nilikuwa pale Dar es Salaam hapo. Mungu ananiambia shuka kwenye gari. Kwa nini Mungu utapanda gari la nyuma? Nikasema sawa. Nikasikia wito kwamba unaniambia nisipande kwa ile gari, sijue kuna nini. Lakini nilipopanda gari la nyuma, hatujafika muda mrefu, hatujafika hata Morogoro kabisa, nikasikia gari imepinduka. Watu wamekufa baadhi, wengine wakaumia, wengine wakafanya vingine, wengine wakafanya vingine, mpaka nikasema kumbe Mungu alikuwa na kama unatembea vizuri na Mungu, Mungu atakwambia usiende hivi, nenda hivi mwanangu. Lakini watu wale wanajiongoza wao, na wao wanataka kumuongoza Mungu kulikoni Mungu kutuongoza sisi. Tunataka Mungu tumuongoze. Ndio mabishano ya watu na Mungu hapa.
Ndio.
Ukweli umekosekana, haki imepungua ndani ya Mungu, ndani ya watu kwa Mungu, haki imepungua kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja kwenye maombi kuombewa, wakitaka Mungu wa kweli watubu. Watubu dhambi tu, hakuna kingine.
Ndio.
Kila apendaye Mungu wa kweli lazima awe na jirudi kwenye moyo, ajue nimekosa, nimekosea Mungu au nimekosea mwingine. Na ukiwa na jirani yako hausemi naye, fanya nguvu, muombe msamaha, tumefia nini na kwa nini tuwe na hali kama na hii.
Ndio.
Hata ukienda kusali kanisani na ukutengeneza na jirani yako huku au ndugu yako, mnapokuwa ampatani na unaenda kusali, yale maombi au masali yako si kitu, ni bure bure bure. Watakuona tu binadamu, lakini ndani umeharibika.
Ya, lakini pia kuna msemo fulani ambao unapotosha watu wengi kule Marekani ya kuwa duniani kama mbinguni, ya kuwa Marekani ni duniani kama mbinguni, na hiyo inaweka watu wengi, hata wachungaji ambao walikuwa ni wachungaji huku kule waenda kwa watu wa kawaida. Kunakuta mtu msichana alikuwa anaimba kwaya, kufika kule anakuwa mtu wa kawaida, anaishi mambo ya kiulimwengu. Labda msemo kama na huo unaweza ukazungumzia nini, duniani kama mbinguni?
Ndio niseme kwamba sio hivyo tu. Kuna watu wanamtumikia Mungu kwa sababu ya umaskini.
Ndio.
Sio kwamba Umarekani ndio duniani kama mbinguni, hapana. Kuna watu mpaka hata hapa tulipo hivi ni watumishi wa Mungu kwa sababu ya umaskini. Wakifanikisha kidogo pesa vya Mungu wanaacha. Kwa hiyo sio hiyo, hiyo ndio nia yake alikuwa nayo yeye. Mtu alikuwa humu ni mchungaji, ni mtumishi, ni njaa tu. Ile kuomba kwa sababu kama Mungu waga anaingiza umaskini kati ya watu wengine, ndo shabaha hiyo. Mungu anajua huyu nikimpa utajiri ataniacha. Kwa hiyo Mungu anamfilisi huyu, anabaki maisha ya chini ya kumtegemea Mungu. Wako watu wanaomba Mungu juu ya njaa. Wako watu wanaomba Mungu juu ya umaskini. Wako watu wanamtegemea Mungu juu ya umaskini. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda Marekani haijakuwa ndo mbinguni. Haijakuwa tija. Yaani shida sio kwenda Marekani. Shida ni wewe uliyeenda Marekani, umepeleka Mungu wa viwango gani? Ndio shida hiyo tu.
Ndio.
Umeenda Australia, umeenda Canada, umeenda huko na huko Uingereza, sijui wapi. Umeenda na Mungu wa viwango gani? Usipoenda na Mungu, kuna maisha yanayovuta mtu ya dunia.
Ndio.
Wako watu wasioabudu kweli. Wako watu wanajiingiza kwa Mungu lakini hawako ndani ya Mungu. Kwa hiyo hawa nao hawa mpaka tuangalie kwa kina sana ili kuwaonya warudi kwa Bwana, warudi. Biblia imesema kwamba iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, kumbe mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio.
Unaweza kuwa unafanya jambo ukafikiri kwamba niko sawa, kumbe we na Mungu mmeshaachana. Ndio mashauri hayo.
Asante sana. Lakini pia nyuma kidogo hapo tulikuwa na yale mazoea ambayo tulikuwa tunayaona, watu wale wa maombi nakuta wako kwenye mstari wanazunguka tuseme kambi nini, na kuna kipindi tulifanikiwa kupiga mastori na mtumishi wa Mungu na akasema kuwa zile zilikuwa ni seremoni fulani ambazo zilikuwa zinaepusha hatari mbalimbali za hapa kwetu, lakini sasa hivi kwa maana zile seremoni hazipo tena, na ndio maana majanga yanatokea sana hapa.
Ndio. Ni sawa, seremoni au ile mizunguko inaweza kuzuia majanga Mungu akiwatuma wafanye hiyo kazi. Hata hivi bado watu wanazunguka, lakini bado misiba ipo.
Ndio.
Shida ni kwamba unaweza kuzunguka ukafanye mizunguko yote hiyo, kama Mungu amekutuma nenda kukinga sehemu fulani kutatokea ajali au shida fulani, ukafika pale ile mambo yamekwisha. Yako mambo mengi watu wa Mungu wanazuia kabisa kupitia maombi na miguu yao kanyaga sehemu ile. Kwanza hata mtumishi wa Mungu akifika ndani ya nyumba yako, sema asante Mungu.
Ndio.
Kukanyaga ndani ya nyumba yako tu. Kuna baraka ambazo watu wa Mungu wanazibeba. Ndio maana ule mzunguko ule unabeba nguvu fulani za Mungu kwa yale maeneo. Kulikuwa hewa ambazo si nzuri, zile hewa zinakimbia, zingine zinateketea kabisa kwa sababu kumepita watu wa Mungu.
Ndio.
Sasa mizunguko inapokosa, labda Mungu hajawapatia ramani wale watu wa kuzunguka. Lakini pia nacho si mimi ni watu kujirudi kwa Mungu tu, kuzunguka. Na kama Mungu anaona taifa endelea kuharibika, litaharibika tu wasipojirudi. Kikubwa ni kurudia katika mikono ya Mungu na kuomba Mungu msamaha. Tusameane sisi kwa sisi, alafu tumwendee Mungu, Mungu naye atusamehe. Basi kwisha.
Asante sana. Labda na neno la mwisho tu la kuambia watu ambao wako DRC hapa kwetu, Marekani, Australia na sehemu zingine.
Mimi neno la mwisho kubwa ni kuwaombea. Nataka niombee watu wote. Kuna watu wanaota ndoto mbaya kwenye maisha yao.
Ndio.
Kuna watu wameregea imani kwa sababu ya shida wamekutana nazo. Magonjwa imesababisha watu mpaka imani limeregea. Kuna watu ambao wamekata tamaa hata vya Mungu baada ya kutokufanikisha, baada ya kutokuona thamani ya Mungu kwao. Kwa hiyo na waganga kwamba nawasaidia kwamba wakaze moyo na tusimame katika maombi na Mungu atatushindia. Majanga yote yataisha, misiba ya hapa na pale itapungua. Si kwamba tumekataza watu kufa, lakini watu wafe kwenye ratiba ya Mungu, kama isemavyo andiko ya kitabu cha Ayubu 14 kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na zimejaa taabu na amewekewa mipaka.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo kabla ya kufikia ile mipaka watu wanakufa hapa, dhambi hupunguza miaka ya mtu. Kwa hiyo nishukuru tu kwa safari yenu hii kubwa ambayo mmetujia hapa.
Ndio.
Mungu awabariki sana, nami nawaombea Mungu awainue na ujana wenu usiisie kwenye kushuti, na ninyi pia mioyo yenu iguswe na neema ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Tuko salama kwa sababu tuko kwenye mikono ya Mungu. Tunasaidia wagonjwa kwa sababu tuko kwenye mikono ya Mungu. Mtu anakuja hoi, tunasimama mbele za Mungu, tunamwambia huyu afe mtu hapa, na kweli Mungu anasikia sisi.
Ndio.
Hata ninyi pia hii kazi mlio nayo, ombeni Mungu abadilishe.
Ndio.
Hata hivi mtaweka hata maredio, mnaweka redio sehemu inasikika huko na huko, hata ma TV mnaweka za huko na huko, mnasikika huko na huko. Kwa hiyo yote haya mnayaweza kwa sababu Mungu atawekea mkono, lakini mjilinde na mabaya.
Asante sana.
Hilo tu, nasimama niombe na wapendwa ambao tunao walioko huko na huko.
Ndio.
Niombe tu, mawazo yako weka pamoja, rarua moyo wako, mwambie Mungu nisamee. Naitwa mtumishi Ilangi wa Mseke, kama nilivyokwenda kujitambulisha, lakini pia niombe tu kwamba nataka niombe na wewe mpendwa, duniani pote, mahali popote ulipo, ninaamini haya maombi hapa ukiyatekeleza popote pale utakapokuwa, iko neema ambayo itakufikia mahali ulipo. Tuombe. Hata kama umetenda dhambi ya kila aina utasamehewa. Hata kama kuna magonjwa yaliyokunyanyasa maisha, hakika yataondoka. Na hakika unaweza kunipigia simu, alama ya kujumulisha, unaandika 2, alafu unaandika 55, unaandika 75, unaandika 28 74 995. Inbox kabisa, nitakufuata na nitafanya maombi na wewe, na Mungu akubariki. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa wakati huu tulionao, ambao kijana huyu ambaye umemwezesha huko uliko akawa na maono kwamba ayafanye mambo ya namna ya mitandaoni haya, na hivi leo amekuwa sababu ya wengine kupata hii neema. Mungu namuombea kwanza umuwezeshe, na kama kuna mahali amekosea kama mwanadamu umsamehe. Lakini nimeenda ulimwenguni sasa, wapendwa wote wanaonisikiliza na wale wanaonifuatilia, ninatangaza Bwana, kwa kuwa wamechukua muda wao wa kunifuatilia katika runinga, katika live haya ambayo nimesimama leo, naomba chochote mpendwa amekwenda kukifanya asamehewe, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyoniweka ndani ya huduma hii, ninaomba rehema, chochote kile amekifanya, hata kama amekata tamaa, tangu leo uovu ule alioufanya usamehewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narudia upande wa wagonjwa, ninateketeza magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Iwe pepo, iwe magonjwa ya kila aina, aidha kurogwa, aidha amevamiwa na magonjwa, amevamiwa na magonjwa ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo nateketeza na kuharibu nguvu za giza. Asante Mungu wetu, asante Bwana wetu, kwa sababu wewe utakuwa jibu. Na wako watu wenye mahitaji mbalimbali kwenye nchi mbalimbali. Mungu, naombea wote pia watakaoshughulika na kutufuatilia na kuomba nasi pamoja, mahitaji yao wote yapate majibu tangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilifungwa kwenye maisha yao tangu leo kipate kufunguliwa. Ndoto mbaya watu wanazoziota tangu leo, ndoto nimeteketeza, nimekemea. Acha utukufu wako uende kwa wapendwa wote, wawe salama na amani. Asante Bwana, kwa sababu utawarudi taifa lako, utawarudi watu wako, utawakumbusha mema zaidi, maana kwako kuna yote, kwako kuna mema. Baraka na utukufu Bwana viwazunguke watu wako wote, na neema yako iwe nao. Zaidi ya yote utukumbuke Bwana katika ufalme wako. Asante kwa sababu tumepata kibali hichi kwa utukufu wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nimesema naitwa Ilangi wa Mseke na nimetoa namba za simu. Kama kuna mahali umeona mambo hayaendi vizuri, pamoja na hii ni program, lakini unaweza kunifuata inbox, tukaombe pamoja, tukaongee pamoja na tukajua tatizo lako tulimaliza namna gani, na Mungu aliyetuweka nafasi hii, aliyetuwezesha, atakuwa jibu kwako. Nilitoa namba kwamba alama ya kujumulisha unaandika 2 alafu unaweka 5 mara pili.
Alafu unaweka 7, unarudia 5. Unaweka 8, unaandika 2, unaandika 8. Hapana 8, unaanza mbele 2, alafu unaweka 8. Kisha unaweka 7, unaweka 4 7 9 9 5. Ukinifuata tu basi Mungu atakuwezesha, tutakuwa pamoja na Mungu wa mbinguni atakuwa jibu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tu niwashukuru vijana na namba za simu ambayo nimetoa, naamini kwamba wako watu watakuwa na kiu ya kuongea nasi, na niwaombe tu kwamba isiwe safari ya mwisho, tuko wazi kabisa sisi. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Nimeshukuru.
Asante sana. Ya mashabiki wa Alexander TV, kama gisi nilivyoahidi, tumezoea sana kula kimwili, kwa leo tumekula kiroho. Sina mambo mengi sana, nyuma ya kamera niko na picha na sina la ziada. Bye bye.
Amina.
Alexander TV for professional update.